Mheshimiwa mkuu wetu wa wilaya, Mheshimiwa mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi, Mheshimiwa mwenyekiti wetu wa halmashauri, waheshimiwa madiwani wenyeji wa kata Leptuko na Sepeko, lakini na madiwani wengi ambao wameweza kufika leo hapa, Mheshimiwa mwenyeji wetu, mwenyekiti wa kata, mzee wetu Mzee Lami, Mheshimiwa mwenyekiti wa kijiji. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tumsifu Yesu Kristo. Asalamu alaykum. Mheshimiwa Waziri, leo umekuja Nanja, lakini leo umekuja sio kama siku ile ya sherehe ulivyokuja kusaini mikataba ile ya maji pale kijijini Nanja. Leo umekuja Nanja, watu wamejaa na wamejaa kweli kweli, lakini wamejaa wakiwa na nyuso ambazo hazina amani, nyuso ambazo hazina amani kabisa. Kwa hiyo najua sitegemei kwamba utakuwa mkutano wa kushangilia, lakini naamini kwa sababu ya safari kubwa uliofunga baada ya kauli yako leo, basi sio Monduli na Wanananja tutatoka kusherekea sana. Waheshimiwa ndugu zangu wana Monduli, sisi Monduli sio siri, tuna changamoto kubwa sana ya maji, na wana Monduli wanafahamu, lakini serikali ya Samia Suluhu Hassan inafahamu. Changamoto ile ndio ilipelekea jumla yake ilikuwa shilingi bilioni 27. Tunamshukuru sana Mama Samia Suluhu Hassan, tunaomba tufikishie salamu zetu. Lakini ningekuomba sana Mheshimiwa Waziri, wakati unatoa salamu zetu leo, wana Monduli wengi bado wangependa kufahamu utekelezaji wa mradi ule, ripoti ya uhakika ili tujue kweli ndani ya miezi 24 kama ambavyo tuliwaahidi wananchi wa Monduli, kweli mradi utatekelezwa. Mheshimiwa Waziri, bwawa hili la Nanja ni la kihistoria. Bwawa hili naamini kwa Monduli ndio bwawa kubwa kuliko yote, lakini nahisi hata kwa mkoa wa Arusha ni bwawa kubwa sana. Ni bwawa kubwa ambalo wananchi wetu wanalitegemea. Nikisema wanalitegemea, Mheshimiwa Waziri, hili ni eneo ambalo tangu uhuru halijawahi kuona maji ya bomba. Maji haya yakikauka, maana yake watu hawana maji ya kunywa, hawana maji ya kupikia, achia mbali ya kunyweshea mifugo. Ni changamoto kubwa sana. Kwa hiyo hatari ya bwawa hili kupasuka ni hatari ya maisha ya wananchi wetu. Lakini Mheshimiwa Waziri, lazima nikupongeze kwa sababu leo tunalia kwa sababu ya neema ya mvua, lakini miaka miwili iliyopita kulikuwa kuna ukame. Bwawa hili lilikauka kabisa kabisa. Tulikuja hapa, tulikuwa tukisimama hapa, maji yalikuwa yamebakia pale machache, yalikuwa yananuka kabisa kabisa. Lakini bado wananchi wa Nanja, tulikuwa na mwenyekiti wa kijiji siku ile, walikuwa wanakwenda kuchota maji yale kwa sababu walikuwa hawana maji mbadala. Lakini Mheshimiwa Waziri, nilikutafuta, ulikuwa nje ya nchi, nakumbuka, ukanijibu, ilikuwa siku ya Jumatatu, sitasahau. Siku ya Alhamisi utatuletea maji kwa hati ya dharura ya shilingi milioni 100. Tunakushukuru sana Mheshimiwa Waziri, na kushukuru kutoka moyoni, kwa sababu nataka wana Monduli na wanananja wakumbuke siku zote kwamba Mheshimiwa Juma Aweso akiagizwa na Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan uliokoa maisha ya watu wa Nanja kwa kuletea maji yale ya dharura. Tunakushukuru sana. Mheshimiwa Waziri, nilikuwa kijijini mapumzikoni Jumamosi asubuhi, nilipigiwa simu na Mzee Lami Mwenyekiti wetu wa kata wa Chama cha Mapinduzi. Nimeamka nikakuta kuna miss call kama 20. Kwa kweli sikumrudishia simu siku ile Jumamosi. Nikampigia siku ya Jumapili. Bahati nzuri Jumapili naongea naye. Tukushukuru sana engineer, bosi wetu wa RUWASA, alikuwa tayari kwa site, tunakushukuru sana engineer. Lakini tunaamini kwa mwelekezo wako Mheshimiwa Waziri. Kwa mimi nilikuja hapa siku ya Jumatatu. Jumatatu nilifika, Mheshimiwa mwenyekiti wa chama akanipokea, mwenyekiti wa kijiji, tukaja hapa tukaangalia. Na ilikuwa siku ya soko siku ile. Tukaangalia tukaona kwa kweli hali ni mbaya sana. Na mimi kama mbunge kwa kweli sina namna, lakini nikajua papo pa kukimbilia kwa sababu tuna ndugu wetu waziri wa maji ndugu Jumaa Aweso. Tulitoka hapa kwenye bwawa hili tukaenda pale ofisi ya kijiji. Siku ya soko walizunguka vijana wengi sana pale, vijana wengi sana wakitaka nitoe kauli ya uhakika kuhusu maji itakuwaje bwawa la Nanja. Nikawaambia naomba nisiwe muongo, leo Jumatatu usiku huu natoka hapa naelekea Dodoma, naomba nikafikishie ujumbe wakubwa, lakini kwa sababu tunaamini serikali sikivu ya Mama Samia Suluhu Hassan, naamini nitakuwa na majibu karibuni. Wana Nanja, ilikuwa siku ya Jumatatu nimewaahidi naleta serikali, leo ni Alhamisi nimewaletea serikali hii hapa Jumaa Aweso. Wakati nikimshukuru Mheshimiwa Jumaa Aweso, lazima kipekee kabisa kutoka moyoni nitoe salamu zangu za dhati kwa Mheshimiwa Waziri wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Kassim Majaliwa. Nilikuwa Dodoma siku ya Jumanne, jana Jumatano nikapata tena video nyingi sana, lakini wakati huo tayari Mheshimiwa Aweso nimeshamwambia, lakini alikuwa kwenye shughuli za mwenge kule jimboni kwake Pangani. Mheshimiwa Waziri Mkuu jana akiniambia, naomba utulie, uwe na amani, serikali inashughulikia. Nilipigiwa simu jana usiku na waziri wa mifugo Mheshimiwa Abdallah Ulega kuhusu jambo hili. Baada ya simu yake tu saa 4 usiku akanipigia Mheshimiwa Waziri wa Maji Jumaa Aweso akiniambia, nimesikia changamoto, tusipige longolongo, kesho tuingie bungeni tuwashe gari twende zetu nao. Mheshimiwa Aweso hajaingia bungeni, ametoka kwenye mbio za mwenge Pangani, amefika leo asubuhi, na saa hizi tumewasha gari tumekuja Nanja. Wana Nanja, kwa kweli sina namna ya jinsi ya kumshukuru Mheshimiwa Waziri wetu. Mheshimiwa Waziri, tunakushukuru sana kwa muda wako, tunashukuru mainjinia wako wote na timu yako ambayo imekuwa hapa karibu wiki nzima. Kwa kweli sitaki kuwa maneno mengi, unaweza kuona hali ya hewa ilivyo, lakini wananchi wote hawa wamekuja sio kusikia porojo tena, wamekuja kwa sababu wana wasiwasi na hatima yao ya maji, wana wasiwasi na hatima uhai wao wa maisha yao. Hatima hiyo wananchi hawa wanataka kusikia kauli ya serikali. Mheshimiwa Waziri, bila kusema mengi, nitarudisha mic kwa mkuu wa wilaya, lakini kwa kweli jukwaa hili ni la kwako. Wananchi hao wanataka kusikia kauli ambayo itawapa matumaini, itawapa suluhu ya uhai na maji yao. Nakushukuru Mheshimiwa Waziri, karibu sana.
Mkuu wetu wa wilaya hii ya Monduli kaka yangu Kiswaga, tambue uwepo wa mheshimiwa mbunge kaka yangu Fred Lowassa ambaye anayetosha mpaka chenji na baki. Pigeni makofi mengi sana. Tambue uwepo wa mwenyekiti wa halmashauri, lakini leo tumekuja na ugeni mzito kidogo. Nimekuja na mwenyekiti wa bodi wa RUWASA Mama Koya, pigeni makofi mengi sana. Tambue uwepo wa mheshimiwa diwani, tambue uwepo wa mkurugenzi wa maji vijijini RUWASA kakaangu Injinia Kifegaro. Lakini pia nitambue uwepo Ndere, uko wapi? Tambue uwepo wa ndugu yangu Domina ambaye anahusiana na mabwawa, pigeni makofi mama hapa.
RM mkoa, naomba nitambue uwepo wa mkurugenzi wa maji AUSA Mjomba, haya DM wa hapa, mhandisi wa maji wa Monduli, na wataalamu wote ambao tumeambatana na meza kuu. Ndugu zangu, tumekuja hapa Nanja, mimi sina maneno mengi sana. Nimekuja nimejionea, wanasema anayelala na mgonjwa ndio anayejua mihemo ya mgonjwa. Nitumie nafasi hii kwa dhati ya moyo wangu nimpongeze sana mheshimiwa mbunge wenu Fred Lowassa. Mimi jana tulikuwa na mwenge wa uhuru katika jimbo langu. Sasa usiku nimepata taarifa na asubuhi nikawa natakiwa niingie bungeni. Nimefika nikasema hili jambo limetokea, lazima tufike. Kamuomba mheshimiwa mbunge wenu na nikatoa taarifa kwa mheshimiwa waziri mkuu, akaniambia nenda mbio, na kwa bahati mheshimiwa rais, naomba nitoe salamu zake, akasema nendeni mkaokoe maisha ya wanananja, msiangalie gharama. Na niwasihi wataalamu wa Wizara ya Maji, sije mkasema hii kazi haiwezekani, sijui gharama, mtafia site, lazima mwaokoe hawa wananchi wa Nanja. Tumie nafasi hii kumshukuru pia diwani wenu, mpigieni makofi mengi sana. Tupa taarifa vizuri na nimekwenda kujionea kule, nimekuja hapa nimeenda kujionea. Kwa hiyo maelekezo ambayo tunaotoa na katibu mkuu nadhani ninavyozungumza ananisikia. Wizara ya Maji imeajiri wataalamu, hatujaajiri wababaishaji. Wizara ya Maji imeajiri wataalamu ambao wanalipwa mishahara na serikali, watumie taaluma yao kuwasaidia wanananja. Kwa hiyo maelekezo ambayo tunayoyatoa, katibu mkuu, Wizara ya Maji na wataalamu wengi wa mabwawa, hivi ninavyozungumza na yeye mwenyewe, kesho asubuhi tukutane hapa, watupe utaalamu namna gani tunakwenda kuliziba hili bwawa ili maji haya yasipotee. Bwawa la Nanja ndiyo chanzo kikuu cha wanananja. Bwawa la Nanja ndiyo chanzo cha maji kikuu kwa kata zaidi ya 7, linategemea haya maji. Tunazungumza maji ni uhai. Maji haya yakipotea, maanake tunapoteza maisha ya watu wetu. Tukizungumza maji ni uhai, maanake tunapoteza uhai wa mifugo yetu. Nataka niwaambie, kwa kuwa nimepewa dhamana ya wizara hii ya maji, sitokuwa kikwazo wanananja kuokoa uhai wenu. Kwa hiyo wataalamu wetu mpo, mwenyekiti wa bodi mpo, hawa wamesomea taaluma, na wala hakuna sababu ya kusema sijui aje mkandarasi. Hii kazi ni ya dharura, lazima udharura wake uonekane. Nataka niwatie moyo, nawezekana mkasema hili jambo haliwezekani. Hapana, mimi ninachoamini na imani yangu inanituma kwamba katika kila zito basi Mungu anatufanyia wepesi. Mungu atatufanyia wepesi na hii kazi tutaenda kuifanya. Kwa hiyo jambo la kwanza, tufanye shughuli ya dharura. Mawe yapo, vifaa vipo, na sisi Wizara ya Maji tutatoa fedha, lazima tukafanye kazi. Niwaombe sana wananchi na viongozi, Mheshimiwa DC upo, sisi tunachotaka ni ushirikiano tu. Hii ni kazi ya pamoja, lazima twende tukaifanye kwa pamoja. Jambo la pili, baada ya kufanya kuzuia haya maji, hili bwawa ni la muda mrefu sana, ni tangu miaka ya 70. Lazima Wizara ya Maji ifanyie ukarabati hili bwawa. Nimefika pale nimeona spillway, ile utoro wa maji. Kwa hali ya sasa sidhani kama wanatakiwa iwe vile. Wataalamu, mimi sidhani na naendelea kuamini sayansi inaweza kufanya maajabu kabisa. Naomba twende tukatumie taaluma zetu kwenda kulikarabati hili bwawa ili wanananja wawe na uhakika na uendelevu wa upatikanaji wa maji juu ya chanzo hichi cha bwawa hili la Nanja. Kwa hiyo jambo la kwanza tutafanya dharura hii, lakini la pili lazima tutafute fedha kwa haraka Lazima tuende tukalikarabati hili bwawa. Tumefanya hivyo Repruko, wamepata changamoto, tulikuja tukafanya dharura na kazi ile tumeiweza na tumeikamilisha. Kwa hiyo uharaka na udharura ambao tumeufanya Repruko sasa uhamie hapa Nanja, na mimi mwenyewe nikiwa kama waziri wa maji tutakuja mara kwa mara kuhakikisha hii kazi inaenda kufanyika na Mungu atatusaidia. Pili, Wizara ya Maji tumepewa maelekezo mahususi na Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan. Nakumbuka tarehe 22 ya mwezi wa 4 2021 bungeni alivyokuwa anahutubia, alisema ya kwamba yeye ni mama. Asilimia kubwa wanaoteseka juu ya adha ya maji ni wakina mama. Hataki kusikia, hataki kuona wamama wa nchi hii, wamama wa Nanja, wamama wa Monduli wapate changamoto ya maji. Hayo ni maelekezo ya kiongozi mkuu. Sisi wasaidizi wake tunatakiwa tufanye utekelezaji. Lakini kana kwamba alitusimamisha pale Makuyuni, kazi kubwa imefanyika maeneo mengi, akasema kazi kubwa ihamie Monduli, na tuna mradi mkubwa ambao tunaujenga, tunaleta hadi Nanja wa haya maji ya Arusha. Nimetoa maelekezo kesho wakandarasi wanaojenga mradi huu wenu, asubuhi tutakutana nao, tutabanana, na kama kunahitajika fedha itolewe, tutatoa fedha, lakini mradi huu lazima utekelezeke. Kwa hiyo Mheshimiwa Fredi kaka yangu, mimi Monduli si kwamba nakuja kwa sababu waziri wa maji. Monduli mimi ni nyumbani. Kwa hiyo mimi ni kijana wenu, mtoto wenu. Kama mna mbunge mmoja, nataka niwaambie leo mbunge wa pili mimi hapa, kijana wenu Juma Aweso. Nataka niwatie moyo na Mheshimiwa DC nikutie moyo, viongozi hapa niwatie moyo. Ukisoma Ezra inasema inuka, hii shughuli na kuhusu, na ukaitende kwa moyo mkuu. Rais wetu yupo pamoja na sisi, hatuna sababu ya kuogopa. Asanteni sana, Mwenyezi Mungu awabariki sana. Asante sana.
Mimi pia niwapongeze wananchi wote kwa sababu kilio hichi nina uhakika imefika kwa masikio ya viongozi wetu kwa sababu ya kelele zenu pia. Hongereni sana. Ninafahamu hujaambiwa tu wewe ulioko hapa, wewe umetoaje hizi taarifa, lakini nina uhakika wote mmepiga kelele, mmesikika, na ndio maana hata mbunge wenu pia amekuja, na ndio maana alisema mwenyewe kwamba mzee Lami ndio aliyemwambia. Hebu mpigieni pia mwenyekiti wa kata makofi sana. Ninachowaomba siku zote, umoja wetu na mshikamano wetu utatufikisha mbali sana. Na niwapongeze kwa kuto kumpass by, kumwacha mbunge aliyoko madarakani. Sasa ameona matunda yake. Mheshimiwa, tunakupongeza sana sana kwa kazi hii, kuhakikisha kwamba kwa taarifa ulipopokea kwa wananchi na wanachama wazuri sana wa Chama cha Mapinduzi ambayo huwa kwa kawaida hawakosei, ulivyopata tu hizo taarifa ulizipeleka kwa haraka sana, na pamoja na wale wengine wote walioungana na wewe, nasema Mungu awabariki sana. Kipekee nikushukuru sana ndugu yangu Juma Aweso, waziri wa maji, kwa kweli umekuwa mwepesi sana. Hili lilikuwa ni janga kubwa sana. Sisi hata mimi nilikuwepo hapa, wengine wote tulikuwepo hapa, lakini kwa uwepesi huu hata CCM inakubariki, inakubariki. Hii ndio aina ya serikali CCM inataka. Wananchi wakipiga kelele, nguo zinakuwa haziwatoshi. Wananchi wakilia, usingizi unawatoka. Tunawashukuru sana na kuwapongeza na kuambia chapeni kazi na Mungu awabariki sana. Asante sana kwa sababu kwa kweli kwa wilaya yetu ya Monduli, mkuu wa wilaya alishasema juzi tena tulikuwa Makuyuni. Alifanya huyu bwana alifanya kazi nzuri sana, na ni mtu wa umbu. Serikali ya CCM ilifanya vizuri sana, na ni vizuri niseme pia hawa wananchi wakisikia. Juzi hapo mtu wa umbu hali ilikuwa mbaya, lakini alitoka mkuu wa wilaya na timu yake vile vile wakawahamisha wale wananchi wakawapeleka kwenye shule ya sekondari Migungani. Mwenyekiti wa halmashauri, Mheshimiwa DC, Mheshimiwa mbunge na timu yenu yote, hongereni sana kwa kufanya kazi vizuri sana. Kwa kufanya kazi hivyo, sisi tunakuwa na amani, tuna relax na siasa zetu zinang'aa vizuri.
Na sisi tunasema siasa ni maisha ya watu. Haya ndio siasa safi na sio siasa ya maneno. Baada ya kusema hayo, peleka salamu zetu kwa mwenyekiti wetu wa taifa. Mwambie kwa kweli Monduli tunakushukuru sana kwa namna ambavyo anatusaidia, anatujali. Sasa hivi mwenyekiti wetu wa CCM wa mkoa wa Arusha alitaka kuja, baada ya kusikia unakuja alitaka kuja, lakini halmashauri kuu inaendelea. Akaniambia nitoke haraka sana nije nifikishe hizi salamu za chama kwamba tunakupongezeni sana na tunakushukuruni sana kwa namna ambavyo mnashirikiana kwa umoja wenu huu. Kwa kweli nikwambie chama kina raha sana, kinajisikia vizuri sana kwa ajili ya kazi zinazofanyika kwa haraka sana. Ndugu yetu Msaki, yani huyu bwana Mungu aendelee kumbariki tu. Tunawapongeza sana. Huyu alipopigiwa simu alikuja kwa wakati bila kuchelewa. Hebu mpigieni makofi. Na timu yake yote na wataalamu wake wote na wote wote mliohusika. Asante sana kaka yangu Makaidi. Mungu awabariki sana. Mmekuwa kimbilio na faraja. Watu hao wanapowaona viongozi mfululizo kila siku wanatiwa moyo.
Ulisema Lepurko, tumetoka kuangalia, tumekupongeza pale Mheshimiwa Waziri, tumekwenda kuangalia bwawa lile. Na hapa nataka umfikishie Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano salamu zetu kama wana Monduli ya kuwa 25 sisi tumeshaamua ni Mama Samia Suluhu Hassan, na hii hatuna uongo uongo. Wewe tukutaneni kwenye maboksi 25, kwa sababu tukisema miradi aliyoleta Mheshimiwa Waziri ni za kutosha. Wewe mwenyewe ni shahidi, umekuja kusaini mkataba leo, umekuja hapa. Mheshimiwa Waziri, tunakuomba ili bwawa ndio kimbilio la jimbo la Monduli kwa ujumla wake mpaka na Simanjiro. Kwa hiyo itakapokamilika tu hii sehemu, tulijitahidi sisi halmashauri kipindi fulani kuziba kaeneo pale, tuliweka milioni 10 na kilio kilikuwa cha muda mrefu, lakini leo naamini ugonjwa huu umeisha. Tunakushukuru sana Mheshimiwa Waziri, endelea na moyo huu, Mungu ataendelea kukufungulia njia zingine zaidi na zaidi. Mheshimiwa Waziri, tunakushukuru sana.
Asante sana.
Nasema maneno mawili. Moja, namshukuru Mungu, lakini pili, namshukuru Samia kukuteua kwa nafasi hii. Nafasi hii imekufaa kwa sababu maji ni uhai. Na kama atapatikana mtu ambaye hachezi na uhai wa watu, huyo mtu ni mtu ambaye Mungu amemchagua, Mungu amemweka kwa makusudi, na wewe ni kati ya watu ambao Mungu amekuweka kwa makusudi. Tunakushukuru sana. Na ndugu zangu wana Lepurko, ndugu zangu wana Sepeko na vijiji vya jirani, ondoeni wasiwasi. Maelekezo aliyoyatoa waziri nina uhakika ni ya uhakika, na utekelezaji utafanyika na ukarabati mkubwa utafanyika kwa bwawa hili ambalo linategemewa na vijiji zaidi ya 30. Uhakika wa maji kupatikana kwa nyakati zijazo utaendelea kuwepo, na mabwawa mengine kama ambavyo aliahidi Losimingoli na Engaroji yataendelea kutekelezwa kama ambavyo aliahidi. Kwa Mheshimiwa Waziri, nikushukuru sana. Karibu Lepurko, karibu Nanja, lakini karibu kijiji cha Lepurko kule ambako umewafanyia jambo, na kwa kweli wanakushukuru na wanakusubiri sana. Asante sana.
Mheshimiwa Waziri.
Mbele ya serikali na serikali sikivu ikamsikia. Hongera sana Mheshimiwa Mbunge, tunakuhakikishia kama mwenyekiti wetu wa halmashauri aliposema kwamba 2025 kura zote zitaenda kwa Samia, tunakuhakikishia sasa kwa upande wa Mheshimiwa Mbunge 2025 hatuna sababu ya kubadilisha mbunge. Mbunge atakuwa huyu huyu na rais atakuwa huyu huyu, na sijui kwenye kata yangu kama na mimi nitakuwa mimi. Kwa hiyo niwashukuruni sana, asanteni sana, tukutakie safari njema. Lakini umesema kesho asubuhi utakuwa hapa na utatukuta hapa hapa, lazima tutalala hapa ili kuhakikisha kwamba wataalamu wako wamesikia ulipowaagiza au maagizo yako. Asante sana, asante sana, tunawashukuru sana.